Makofi kwa Yesu. Amen, amen, amen.
Nendeni duniani kote mkahubiri, mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wangu, mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wangu. Wachungaji twende, wachungaji twende, wachungaji twende, tutakwenda. Wachungaji twende, wachungaji twende, wachungaji twende, tutakwenda. Wachungaji twende, wachungaji twende, wachungaji twende, tutakwenda. Wachungaji twende, wachungaji twende, wachungaji twende, tuhubiri Samaria, tuhubiri Uyahudi, hata mwisho wa nchi. Injili tupeleke, tuhubiri Samaria, tuhubiri Uyahudi, hata mwisho wa nchi. Injili tupeleke, tukisema watapona, tukisema watapona, tukisema watapona, ghadhabu ya Mungu. Tukisema watapona, tukisema watapona, tukisema watapona, hasira ya Mungu. Tukisema watapona, tukisema watapona, tukisema watapona, hukumu ya Mungu. Tuwalete, tuwalete, tuwalete ndugu zetu mikononi mwake Bwana. Tuwalete, tuwalete, tuwalete ndugu zetu mikononi mwake Bwana. Tuwalete, tuwalete, tuwalete ndugu zetu mikononi mwake Bwana. Tuwalete, tuwalete, tuwalete ndugu zetu mikononi mwake Bwana.
Tupeleke. Tukisema watapona, tukisema watapona, tukisema watapona, ghadhabu ya Mungu. Tukisema watapona, tukisema watapona, tukisema watapona, hasira ya Mungu. Tukisema watapona, tukisema watapona, tukisema watapona, hukumu ya Mungu. Tuwalete, tuwalete, tuwalete ndugu zetu mikononi mwake Bwana. Tuwalete, tuwalete, tuwalete ndugu zetu mikononi mwake Bwana. Tuwalete, tuwalete ndugu zetu wenye mateso, jamani,
Amen, amen, amen. Makofi kwa Yesu tena. Amen. Hongera sana, hongera sana kwaya wenyeji. Mungu awabariki sana. Mungu uliyemtendea familia yake, tatendea familia yangu pia. Na kuamini Mungu kwamba wewe unatenda, na kweli Bwana ametenda. Kwa hiyo karibu tena kwa sadaka. Karibu mama kwa Hello.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nasalimia katika jina la Bwana.
Amen. Kwaya naomba tena kwaya mwe mnapita kabisa wakati mama wewe anajieleza.
Kwa majina yangu naitwa Mrs. Martha Edson, natoka jimbo la Mashariki Kati Kusini. Bwana ni mwema, amenitendea muujiza katika hili nikashindwa kunyamaza. Wakati mkurugenzi jana akitufundisha, akitutia mori wa kuwa wapambanaji, aliongelea habari ya kwamba sadaka, maombi lazima ambatane na sadaka. Na akasema sadaka hata kama unayo ya dakika iliyo ndogo sana, yani ya mwisho katika sadaka yako, we toa tu. Sasa mimi nilikuwa katika safari yangu yote nimebaki na 9,000 tu na nauli ya kurudia sijui Bwana atafanya. Maana walionitegemeza au Bwana alionipa mwanzo iliishia huko. Sasa nikaitoa 5,000 kwenye sadaka ile. Wakati wa mkutano mahubiri akatembea tena akakongota sana kwa habari hiyo ya kwamba mtolee Bwana, mjaribu hata kwa chochote ulicho nacho. Nilitoka kule kwenye mkutano nikaja bwenini kutoa shilingi 4,000 iliyobaki. Nikamalizia kwa Bwana kule kwenye mkutano. Leo nikapigiwa simu na yule mkurugenzi alisema mtapata simu kupigiwa kwamba mambo yenu yaliyokuwa yameshindikana kwamba yamewezekana.
Amen.
Nami nimepigiwa hiyo simu ya kwamba biashara ile kuna naiuza sasa imepata mteja. Ilikuwa imesahaulika karibia mwaka. Na nikasema huyo mteja anasemaje?
Amen.
Anasema atalipa sasa au anataka nini? Nikasema ongea naye, akasema atalipa asubuhi.
Amen.
Kwa asubuhi hii unaposema toa sadaka tena sina sadaka. Niko ndani ya ibada, ndipo alipoituma. Kwa hiyo walipoanza kuimba nikasikia message inaingia. Kucheki ni pesa inayonitosha nipate nauli, nipate kumshukuru Bwana, nitoe na sadaka iliyofanya nimwambie Bwana nitatoa nini.
Amen.
Kwa hiyo namshukuru huyu Mungu amenitendea muujiza kwa sadaka hiyo imeweza ya jana imeweza kusababisha biashara isiyoweza kuuzika ikauzika, Ndiyo maana ninamshukuru Mungu.
Mako.
Awabariki.
Amen. Makofi kwa Yesu, makofi. Makofi kwa Yesu, makofi kwa Yesu.
Tumepewa agizo tuhubiri Injili, tuwafanye watu wawe wanafunzi wa Yesu. Tumepewa agizo tuhubiri Injili, tuwafanye watu wawe wanafunzi wa Yesu. Injili ya Yesu inapohubiriwa, matendo ya ajabu yanaonekana. Injili ya Yesu inapohubiriwa, matendo ya ajabu yanaonekana. Wagonjwa wanapona, viwete watembea, vipofu wanaona, viziwi wasikia, mapepo yakimbia, taabu zinakoma. Mama, kwa maana Injili oh, habari
ni uweza, mamlaka, njema kutoka mbinguni.
Ni uweza, mamlaka, habari
ni uweza, mamlaka, njema kutoka mbinguni.
Ni uweza, mamlaka, Twende tukaliseme neno,
ni uweza, mamlaka. tukahubiri Injili ya Yesu.
Twende, twende,
tukahubiri Injili ya Yesu.
Tusikae kimya,
tukahubiri Injili ya Yesu.
Oh,
tukahubiri Injili ya Yesu.
Baba twende,
tukahubiri Injili ya Yesu.
Mama twende,
tukahubiri Injili ya Yesu.
Tukahubiri
Injili ya Yesu.
Kote kote,
tukahubiri Injili ya Yesu.
Mipaka yote,
tukahubiri Injili ya Yesu.
Mataifa yote,
tukahubiri Injili ya Yesu.
Tukahubiri
Tukahubiri Injili
Tanzania ole.
Injili ya Yesu.
Hata sasa Ebeneza, Ebeneza umetusaidia. Mambo mengi tumefanya ni kwa mkono wako. Hata sasa Ebeneza, Ebeneza umetusaidia. Mambo mengi tumefanya ni kwa mkono wako. Mpango mkakati kusimamia kanisa kuongezeka, wachungaji
Amen. Makofi kwa Yesu, makofi kwa Yesu.